الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. معاشر الحاضرين، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، mwanadamu katakiwa na Mwenyezi Mungu amtii, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanamvuta kumtoa katika msimamo wa kutii, kumpeleka chini, kumpeleka kwenye uduni, kumpeleka kwenye unyama. Sasa ana kazi kubwa sana ya kujibabadua, kujitoa katika uduni huo, katika unyama huo, kujipeleka katika ule mustawa wake anaotakiwa, kujipeleka katika kundi la malaika. Malaika wana sifa moja kubwa sana ambayo ni la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wao kazi yao ni kufuata amri na kuacha makatazo. Sasa mwanaadam, pindi unapovishinda vile vishawishi, ukawa unafuata yanayotakiwa, unaacha yasiyotakiwa, huwa umejiunga na kundi la malaika. Miongoni mwa yale mambo ambayo yanamvuta mwanaadam kumtoa katika ule mustawa wake, kumrudisha chini, ni umbile lake, asili ya umbile lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad khalaqna al-insan min salsalin min hama'in masnun, tumemuumba Adam kutokana na udongo mkavu unaotokana na tope zilizovunda. Tope halafu zimevunda, ni uchafu juu ya uchafu, ni uduni juu ya uduni. Sasa hivi unavyojiona wewe, lakini watokana na asili hiyo. Sasa ile asili ya kuvuta, wataka kufanya fanya yale yale mambo ya uduni uduni, mabaya mabaya, machafu machafu, ya uvundo uvundo. Wakati unapoasi Miongoni mwa dalili za malaika wale wanaoandika habari zako kujua kwamba wewe wafanya machafu ni uvundo na harufu mbaya inayotoka pale. Wakati unajiona unastarehe, wanukia manukato, wanukia udi, wanukia nini, lakini pale pana uvundo, pana uchafu. Malaika ana dalili moja katika hizo dalili zao kwamba hapa pafanywa machafu, hapa pana dhambi. Sasa uchafu kule kuasi, yale maasi ni uchafu. Kwa hivyo lile umbile lako la kuvuta katika ule uchafu. Miongoni mwa hayo ni nafsi. Mwenyezi Mungu kaiumba nafsi, alafu kaipa hawa, mapenzi ya nafsi, inatamani vitu fulani fulani. Sasa wewe wakati unapotaka kutii, lakini nafsi yako ya kuvuta katika kukhalifu khalifu. Aada aduwik nafsuka allati baina jambaik, adui mkubwa katika maadui wako ni nafsi yako iliyo kati ya mbavu zako, inakuvuta kukutoa katika msimamo ule unaotakiwa, kukupeleka katika uduni. Huyu ni adui mkubwa sana, kwa sababu jihadi ya panga, ukipigana kutetea dini, ukimuua yule basi khair, na akikuua pia ni khair, huwa umekufa shahidi. Lakini nafsi yako ukimenyana nayo ikikushinda, unakuwa umekufa vibaya. Sasa ni adui wako mkubwa sana. Kwa hivyo inakuvuta nafsi kukutoa katika msimamo, kupeleka chini. Miongoni mwa hayo ni shaitani. Shaitani kaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba atatushawishi, wala amurannahum falayubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah. Ahidi mbele ya Mungu kwamba nitawaamrisha wabadilishe dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo dini yako utakayo, hawa jamaa nitawashawishi mpaka iwe sio kama utakayo. La qu'udanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, nitakaa pale njiani katika njia iliyonyooka. Atakayetaka kuenda manjia anambia hapana, twende huku bwana. Ndio Mungu asema wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, msifuate nyayo za shetani, huko anakowapeleka huko ni kubaya. Kishaahidi kwamba atatukalia mbele yetu, nyuma yetu, kuumeni, kushotoni, kazi kutuvuruga, kutuharibia msimamo tunaotakiwa. Sasa ni kimoja katika vinavyokuvuta wewe mwana Adamu. Katika hivyo ni nafsi ya huu ulimwengu Mwenyezi Mungu alivyouumba huu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Kuna mapambo pambo mengi duniani, ni kwa ajili yako. Unajaribiwa, utaachilia mbali uende katika taa au utaacha taa uende huko. Lakini mwisho wa hayo yote, wa hivyo vyote, Mwenyezi Mungu anasema ni kujaalia mchanga, vyote vitageuka mchanga mkavu, ndio mwisho wa yote. Vyote vikishamalizika, hakuna chochote ila Allah. Mwenyezi Mungu atanadi, limanil mulku al-yawm, Je, ni wanani ufalme hivi leo? Kutakuwa kimya, kwa sababu havipo vyote, ni mchanga mtupu. Kwa muda wa miaka 40 anajibu mwenyewe, anasema lillahi alwahid alqahar, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye ni mwenye kutenza waja nguvu. Kwa hivyo wakati anauliza ni wanani ufalme hivi leo, kimya. Hakuna mfalme, hakuna raisi, hakuna balozi, hakuna area commissioner, regional commissioner, hakuna waziri, hakuna nani, hakuna yoyote mwenye cheo chochote atakayejibu. Hakuna. Mwenyezi Mungu mwenyewe pekee anasema ufalme ni wangu mimi. Baada ya hapo atamuamrisha Israfil alayhi salam apuzie ile suri ya kufufuliwa watu. Wakishafufuliwa watu watakuwa wanakimbia kwenda katika uwanja huo wa kuhukumiwa mbio mbio kabisa. Mwenyezi Mungu atawateremsha malaika wa mbingu ya kwanza, watawazunguka wote hao na watakuwa mara 10 yao kwa hisabu. Atawateremsha malaika wa mbingu ya pili, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 20 yao wote. Atawateremsha na wa mbingu ya tatu, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 30 ya hao wote. Atawateremsha wa mbingu ya nne, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 40 ya hao wote. Atawateremsha na malaika wa mbingu ya tano, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 50 ya hao. Atawateremsha na malaika wa mbingu ya sita, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 60 ya hao. Halafu atawateremsha malaika wa mbingu ya saba wa mwisho, watazunguka huko kote, watakuwa mara 70 ya hao wote. Niambie wewe utakimbilia wapi? Aina almafar? Hapo watakanyagana watu, watasongamana watu, mpaka mtu atakuwa juu yake kuna nyayo kama 1000 hivi kwa uchache kabisa. Jasho litakalokuwa hapo, fukuto litakalokuwa hapo halikadiriki. Mwenyezi Mungu ataliteremsha jua kiasi ukivuta mkono unalishika, na ataliongeza ukali kwa mara 70 ya ukali wa sasa hivi, na atageuza ardhi kuwa si ya mchanga, ni ya fedha. Na mbie katika hali hiyo tutakuwaje? Wanasema lau jua lingelikuwa na ukali huo hivi sasa hapa, ardhi ingeungua, majabali yangeyayuka, mito ingekauka. Jua hilo ni letu sisi na tumezungukwa. Lakini kuna watu 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja katika hadithi sahihi iliyopokewa ni Bukhari na Muslim. Katika watu 7 hao, kila mmoja Mwenyezi Mungu atampa kivuli, atakuwa katika kivuli siku hiyo ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu tu. Katika hao ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, Ni mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti. Tu wanatoka majasho, yeye hana habari hapo alipo. Je, unasali? Mbona hakuna jibu? Au unangoja uswaliwe, uchezwe shere? Umeishi miaka 50 hukuswali hata siku moja. Leo watiwa pale uswaliwe swala moja tena, wala huswali wewe, waswaliwa. Itakutosha hiyo? Hebu kaa chini ufikiri, iende ikakupe kivuli cha Mwenyezi Mungu siku hiyo. Swali. Katika hao ni shabun nashaa fi ibadatillah, ni kijana aliyekuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu, kakulia kwenye ibada. Kijana huyo Mwenyezi Mungu atamkirimu ampe kivuli siku hiyo, kwa sababu ujana peke yake ni shu'batun min aljunun, ni tawi katika wazimu, ni miongoni mwa vile vinavyomvuta mtu kumtoa katika msimamo. Sasa kama ameushinda ujana wake akaweza kufuata amri na kuacha makatazo, wakati ni hali ngumu sana kwa kijana, zawadi yake siku hiyo yeye watu waungua, yeye yuko kivulini. Katika hao ni rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, ni mtu aliyekaa faragha peke yake akamkumbuka Mwenyezi Mungu na ukali wake na adhabu yake na aliyoyafanya. Itakuwaje siku hiyo alivyo mtu mbaya, macho yake yakabubujika machozi kwa hofu kumwogopa Mungu. Ya Rabbi, mimi nitakuwaje? Ya Ilahi, nisamehe, mimi nilifanya vibaya. Huyo Mwenyezi Mungu atakwenda mpa kivuli siku hiyo, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake. Miongoni mwa hao ni rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, ni mwanamume aliyekamilika, aliyetakiwa ni msichana mzuri mwenye urembo wa kukamilika, mwenye fahari, mwenye nasaba na mengineyo mengi ya kuvutia, akatakiwa yeye, lakini akasema mimi sikubali, inni akhafu Allah, mimi namwogopa Mungu. Je, ndiyo tulivyo sisi? Twatafuta sisi, hatungoji kamwe tutakiwe tuseme twaogopa Mungu, twaanza sisi hivyo vibaya baya na awavyo. Si lazima dhatu mansibin wa jamali wala nini, bora mke. Na hili ndilo balaa alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa, sikuacha baada yangu balaa kubwa ambayo itawadhuru sana wanaume kuliko wanawake. Na twaona ni balaa kubwa kweli,